Naam.
Haya, mpe rafiki yetu, baba yetu mpendwa, pastor, sijui mchungaji. Jina lako?
Mimi naitwa Enz
Enz
Matthew Swedi Mkulia.
Matthew Swedi. Wewe ni mchungaji eh?
Wewe wasema.
Ah, wewe ni mchungaji.
Sasa umeshasema, nikwambie nini tena?
Ndio mchungaji.
Umeshathibitisha hilo.
Wewe ni mchungaji eh?
Ndio umethibitisha.
Haya, 56 Isaya. Kwanza uchukue posho alafu ndio uulize swali. Subiri kwanza.
Utauliza tu
Utauliza tu 56.
56 Yeremia mwalimu.
56 Yeremia. Sikiliza posho alafu uulize swali.
Yeremia 56 inasema, watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Inasemaje? Watu wangu, watu wangu wamekuwa kama kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamewapoteza,
Wamefanyeje? Wewe ni kazi yako kupoteza watu. Sasa uliza swali sasa. Sasa uliza swali, maana leo umekutana na wataalamu hapa.
Nashukuru kwa swali lako.
Aya, hiyo sio swali, hiyo ni posho tu nimekupa.
Kwa posho nzuri kama ulionipatia. Mimi swali langu ni moja juu ambalo nataka muweze mkathibitishia, kwa sababu imekuwa wengi tunashindwa kujua itikadi ya Uislamu, hasa kwa idadi kubwa ya Waislamu ambao wanaongoza kuwepo na mambo ya kimila au dini, mambo ya kienyeji.
Ndio. Ndio.
Unaambiwa mtu anaenda kwa shehe, shehe anatengeneza jini, alafu jini anaweza akamzuru mtu mwingineo. Ndani ya Quran kwamba kuna stage moja ambayo inasema ya kwamba majini waliweza kusikia Quran tukufu, nao wakarudi kuweza kukiri kwamba hakika ili neno lilotoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wote ambao tumetokea hapa, nadhani labda kwa sababu ni msaada mmoja kuelimisha na sisi tunapoteza, basi ungejaribu kutuonyesha hata jini mmoja na sisi tupate kumshuhudia leo hii.
Kwanza hiyo Qur'an ulivyoisoma isomo hivyo. Kwanza ukiona Muislamu anatengeneza majini, sijui anapunga pepo, huyo si Muislamu.
Lakini Quran
Hebu subiri kwanza. Subiri. Elimu hiyo hakuna. Wewe umekuja umeuliza, niache nikujibu.
leo nashukuru.
Na majini kwanza yalianza kumwamini Yesu. 3:11 Marko. Haya, piga hiyo nyepesi.
na pepo wachafu kila walipomuona
Na pepo wachafu kila walipomuona Bwana Yesu walianguka mbele yake, walilia wakasema,
walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
umeona? Umeona? Kwa hiyo hao mapepo wachafu majini walipomuona Yesu wakasema Yesu ni mwana wa Mungu. Na ndiyo maana Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, wanawafata majini. Hakuna tatizo.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika
Umesikia, walisikia kundi la majini Qur'ani. Sasa hiyo Qur'ani tunapotaka kwamba walihubiriwa sehemu gani?
Hebu chukua maiki, hebu chukua maiki. Si mmemuona yule? Si mmemuona? Haya, mimi nakufundisha sasa. Anzia moja. Yesu kaenda tatu. Anzia moja.
Tumeanzia moja hiyo.
Soma sasa.
Sema, imefunuliwa kwangu
Subiri. Muhammad anaambiwa sema. Nani anayemwambia? Anamwambia Mwenyezi Mungu, sema imefunuliwa kwangu. Yaani sema wewe Muhammad, imefunuliwa kwako. Nini? Soma.
ya kuwa kundi moja la majini
Ya kuwa yaani kuna kundi lilikuwa limekaa moja, sio yote, la majini,
lilisikia Qur'ani
lilisikia Qur'ani likasema hakika.
likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
Basi umeona, kumbe lile kundi limeenda kusikiliza Qur'ani ilikuwa ikisomwa. Walivyosikia, sio wamehubiriwa, wameisikia Qur'ani inasomwa, wakasema hii Qur'ani ya ajabu. Na maneno haya jamani, majini ni viumbe, majini ni viumbe. Kwa hiyo wao waliisikia Qur'ani wakasema kumbe hii Qur'ani ya ajabu. Wakasemaje?
inaongoza katika uongofu,
Kumbe majini wakasema inaongoza katika uongofu.
kwa hivyo tumeiamini.
Kwa hivyo unaona, kabla hajahubiriwa majini wenyewe wameamini Qur'ani ilipokuwa ikisomwa. Je, maneno haya Bwana Yesu kweli si kweli? Maneno haya Bwana Yesu, majini wameamini Qur'ani. Wewe uliacha maagizo gani Bwana Yesu?
16:15.
16:15 Marko.
16:15 Marko.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Akawaambia, umemsikia Bwana Yesu? Yesu anasema enendeni ulimwenguni kote. Ehe.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Kwa nini? Umeona? Umeona?
Sasa aseme majini sio viumbe.
Sasa Yesu anawaambia nyinyi muhubiri injili kwa kila kiumbe, majini, ng'ombe, sijui nini. Kazi hiyo hamtaki kufanya. Sasa Muhammad yeye hakuhubiria viumbe vyote. Viumbe alikwenda tu akasikiza akasema hii Qur'ani kiboko. Tumeiamini hii. Sio kana kwamba Muhammad alisimama akasema nyinyi majini na kuhubirieni Qur'ani. Muhammad kakaa anasoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Majini wamekaa pembeni. Wanasikia.
Yaani kwa mfano kama sema tunahubiri kapita mtu kule anasikia.
Anasikiliza kule.
Wala tumhubirie yeye, tunamhubiria mchungaji.
Wewe tunakuhubiria. Yule anapita tu anasikiliza. Yaani tunakuhubiria wewe mchungaji uache kula sadaka za watu wakati dini huna.
Umeona?
Ndio maana yake hapa.
Alafu anapita mtu kwa sababu Mazinge anaongea maneno mazuri.
Mazuri Lakini yule wa kule mimi sikumwambia.
Ngoja na mimi si.
Yeye kasikia tu. Ndio majini hao wanatupa taarifa walioisikia Qur'ani kwa Muhammad. Tatizo nyinyi hamumtaki Muhammad kwa sababu alikuwa ni Mwarabu. Angekuwa mzungu wote mmeshamwamini.
Mwalimu, unajua kwa nini?
Naam.
56:10 Isaya.
56:10 Isaya. Kama ulikuwepo.
Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa.
Kwa sababu gani? Unaona, Mungu anasema walinzi wake ni vipofu, wote hawana maarifa.
Hao wote hao ni mbwa waliobubu,
Hao hawa wote hao ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto tu, hulala, hupenda usingizi.
hawawezi kulia, huota ndoto tu, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hao hawashibwi kamwe.
Na mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kama mbwa hao.
Na mbwa
Ni kina nani? Ni kina nani?
hao ni wachungaji.
Takbir. Sallallahu ala Muhammad. Wewe kwa mujibu wa Biblia wewe ni mbwa. Kwa hiyo ndio maana Muhammad humtaki. Na kawaida ya mbwa huwa na dharau. Kawaida ya mbwa huwa na dharau. Kawaida ya mbwa yoyote huwa na dharau. Na hiyo ni Biblia hiyo. Hiyo ni Biblia hiyo. Ndio maana unakuja hapa kwa kejeli. Muhammad kahubiria majini. Biblia inasema wewe ni mbwa, Muhammad utamweza wapi? Haya nyuma huko, haleluya. Subutu. Mnaweza mkatoa haleluya hapo. Na mpaga sadaka leo mmeonekana mbele yenu ni mbwa. Mnaanza kukumbuka sadaka zenu za mwaka juzi. Huyo ana kitu huyo. Huyo kishakufa huyo. Ndio. Na yule hawezi kusema, si andiko hilo. Andiko hilo hawezi kulikataa hilo. Ndio maana akiingia kanisa anasema tuombe, tufumbe macho, toeni michango. Wanaitoa michango hawajui wanampa nani. Leo wamejua wanempa michango ni nani. Sasa mtajua nyinyi kama michango yenu mnawapaga mbwa, leo ndio mtajua. Na ndio maana sisi Waislamu michango yetu tunaomba Waislamu wasaidie ili wakapate uzima wa nini? Wa milele.
Mwalimu, umesema wanafumbaga macho kanisani.
Naam. Wanafumbaga macho.
16:30.
Soma hiyo posho.
Afumbaye macho, afumbaye macho, kusudi lake ni kuwaza iliyopotoka tu,
Rudia tena. Takbir. Wewe ukifumba macho sijui Bwana Yesu asifiwe, unawaza aliyopotoka tu.
waibia watu.
Umewaibia watu sadaka, sasa unafumba, ambia la, nilichukua sadaka ya Joni, dhambi ninazo hizo.
Sasa kweli, okay, umesema hapa wachungaji ni mbwa kwa sababu wanakula sadaka. Mimi nimekubali Biblia.
Sijasema mimi.
Sawa. Na swali langu la mwisho nataka ninyanyuke.
Kwa hiyo hilo umekubali.
Umesema na ndio maana nataka nao nikubalie hili.
We ngoja. Hebu subiri kwanza.
Nimekubali. Tuendelee.
Umekubali kwamba subiri.
Tuendelee.
Umekubali kwamba wachungaji ni kina nani?
Nimekwambia tuendelee, umeshaongea.
Kwanza nasema hivi.
Usiwe na maelezo kama umekula mkanda wa kaseti bwana.
Hebu subiri.
Nasema hivi, alafu jina lako nimesahau. Unaitwa mchungaji nani?
Wewe ukisema Mathayo Matthew unatosha.
Haya, mchungaji Matayo.
Nimekurahisishia useme mtoza ushuru.
Haya, mchungaji Matayo, umekubali kwamba Biblia inasema wachungaji wote ni kina nani?
Umetoa sura gani ile?
Wewe mwenyewe ilikuwa sura gani?
Ndio nakuuliza wewe, umesoma sura gani ile?
Wewe mwenyewe unakumbuka ni sura gani?
Sikumbuki.
Rudia.
Tawala, tusichukue muda mrefu.
Angoja kwanza.
Wewe ni mwongeaji sawa bwana, kwa sababu swala unalitoa wewe, mimi nilikuwa nafikiria mmekuja kwa ajili ya kutoa elimu na kuwabadilisha watu, lakini nachoona kwamba mmeleta ni complain.
Hebu chukua maiki, chukua maiki. Chukua maiki.
Sawa.
Chukua maiki nani? Chukua maiki. Hiyo complain, huu ukisema complain ina maana sasa wewe unadharau mkutano wetu.
Eti malalamiko sana.
Maneno tunayosoma hapa hatusomi kwenye magazeti. Tunasoma kwenye Biblia ambayo huwasomei kanisani. Leo tunasema, unasema complain. Yaani leo kuitwa na Biblia mbwa imekuwa complain.
Alafu wanavyosema complain unaonekana Kiingereza hajui.
Wewe unaonekana kwa Kiingereza wewe hujui.
Kwa sababu sisi tunahubiri anayelalamika ya complain maana yake malalamiko.
Malalamiko yeye, sisi tulalamiki hapa.
Malalamiki hapo.
Sisi tulalamiki.
Kiingereza sio
Sisi tunasoma maandiko, wewe unasema tuna complain. What's the meaning of complain?
maana yake malalamiko.
Maana yake malalamiko.
Sasa malalamiko tunalalamika sisi au analalamika yeye?
Wewe ndio unalalamika, sisi tulalamiki.
Kwa hiyo complain analeta yeye.
Wewe ndio unaleta complain kwamba Biblia inasema wewe ni mbwa, alafu unaleta complain ya kukataa. Sasa unaanza kutulalamikia sisi, sisi tulikutuma uwe Mkristo.
Kama mjui Kiingereza mna
Kama hujui Kiingereza unakaa tu. Kama hujui Kiingereza unaacha. Kwani wewe unavyotuona hivi ukaona Kiingereza hatujui eh?
ndio hapo sasa.
Umeona tumeishia darasa la 7 basi.
Hapo ukiharibu unafundishwa hapa.
Hapa ukiharibu hapa nahau balagha mantiki falsafa unafundishwa. Ukija kwenye vocabulary English unafundishwa.
Hatufundishi dini. Sio dini tu, hata lugha hizi tunafundisha.
Sisi tunaambia tulikuwa walimu tukaresign kwa sababu tumeona nchi hii inawalipa watu mishahara midogo. Wewe usifanye hivi. Wewe umepoteza watu wengi sana, unapeleka watu motoni. Lazima tukushughulikie. Mpe maiki huyo. Mpe maiki huyo.
Sasa tunakwenda kwa kuelewana. Sasa ukiongea peke yako tu namna gani bana?
Onge haya, hebu subiri sasa. Haya, lete andiko la Muhammad alimchukua huyo Zainab binti Zaid. Lete andiko. Hatutaki maneno ya kichwani.
Ila tuatoe wapi? Kwa sababu hata kichwani kisema itabidi atoe kichwani itakuwa ndani ya Qur'an.
Haya, toa andiko.
Sasa ukiniambia kwamba unatoa maneno kichwani, maana yake ndio haya sasa unaanza kuongelea.
Haya, ni aya gani inayosema hivyo?
Sasa ndio unapochanganyisha mambo na mimi unanitoa katika swala ninalotaka kuliuliza sasa.
Haya, lete andiko.
Mada moja tunapoiongelea mada unaingiza lile, unalitoa hili, unaleta hili. Na isitoshe sasa mmeanza
Tunaomba aya.
sikiliza, ulikuwa unaongea bwana, nilikuwa nakuacha bwana.
Mwidini.
Na mlikuwa mnaangalia nataka nimpe huyu huko sasa.
Mwidini, Mwidini. Huyo, sikiliza Mwidini. Hao sisi tunawajua. Na huyu bwana imekuwa ni bahati mbaya. Unajua kwa sababu gani? Huyu alishajiona msomi, akatuona sisi ni vijitu vembamba vembamba, labda tumechoka. Sasa alivyochukua kibano anatafuta njia ya kutoka. Hapo utoki wewe, utoki mpaka ujibu maswali. Kwanza tukuulize, ule mkate unayowalisha watu huwa mnauweka nini mpaka hao watu wakiambiwa Yesu ni Mungu wanakubali? Tunataka tukuulize uambie. Haya, mpe maiki sasa. Haya, jibu. Huo mkate mnayowalisha watu huwa mnauweka nini
Ndio. Wewe shida kilichokuwepo mule au kikopo wapi?
kwenye mkate?
Kwenye mkate. Alafu unataka nadhani unautambua kwamba ni kitu muhimu sana kwa Mkristo eh? Okay, hebu msomee kwanza hapo Yohana 6:54 ajue umuhimu wa hiyo jambo.
Haya, soma sasa.
Yohana 6:54.
Na 9 inafuata baada ya muda.
6:54 Isaya nani Yohana inasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake, kama vile Baba alivyokuwa hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu.
Ndio. Unaona? Haya, mpe sasa. Sasa tunaenda kidogo kidogo ndugu yangu.
Tunaelewana? Kama kwa mtindo ndo mzuri.
Tunaelewana. Haya.
Sio mtindo wa kuimba.
Kwa hiyo maneno hayo Yesu Aliyasema akiwa ndani ya nini?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Na sinagogi ni nini?
Kwa hiyo swala kwamba Yesu sio mwili wake umeliwa, kimechukuliwa kitu kama kielelezo juu ya mwili wake ambao ndio huo mkate.
Aha. Kwa hiyo unataka kuambia watu kwamba kinacholiwa mkanisani sio mwili wa Yesu ila ni kielelezo.
Ndio. Naam. Ule sio mwili wa Yesu.
Sawa? Sio mwili wa Yesu.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo kimechukuliwa kielelezo wakapewa watu, wakaambiwa hiki kielelezo ndio mwili wa Yesu.
Sawa kabisa. Ndio maana yake, ndio kimetumika hivyo.
Sasa Ezekieli 4:9.
Ezekieli 9.
4:9. Fanya haraka tuongee, tumepata taarifa hapa. Kuna mwadhiri wetu kapata.
Ujipatie ngano na shairi na kunde na dengu na mtama na kusemethi, ukavitie vyote katika chombo kimoja, ukajifanyie mkate kwa vitu hivyo, kwa kadiri ya hesabu ya siku utakazolala ubavuni mwako, yani siku 390 utaula.
Ndio. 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 Mpe maiki. Kwa hiyo vitu hivyo vilivyotajwa ndio vinavyotengeneza mkate, sawa? Sawa.
Matumizi ushasoma?
Haya, mpe huyo, endelea.
Na chakula chako utakachokula kitapimwa shekeli 20 kwa siku moja, utakila kwa wakati wake.
Ndio.
Na utakunywa maji kwa kuyapima sehemu ya 6 ya hini, utayanywa kwa wakati wake.
Ndio. Ndio.
Na utakila kama mkate wa shairi, na utakiweka mbele ya macho yao juu ya mashonde yatokanayo katika mwanadamu.
Ndio. Mpe maiki. Kwa hiyo kitaliwa kama mkate, nalo utakioka juu ya mashonde yatokayo katika mwili wa mwanadamu. Sawa? Sawa.
Sio sawa.
Rudia. Rudia.
Nawe utakila kama mkate wa shairi, nawe utakioka mbele ya macho yao juu ya mashonde yatokanayo katika mwanadamu.
Ndio. Mpe maiki. Sawa. Utakioka juu ya mashonde yatokayo katika mwili wa mwanadamu. Sawa? Kwa mujibu wa Biblia lakini. Sawa?
Si umesema ndio analiwa kwenye sinagogi?
Sawa, mpe huyo sasa.
Analiwa kwenye sinagogi. Hayo mashonde kwenye kanisani.
Nasema hivi, usigeuke, usigeuke. Nimekuuliza mashonde. Toa tafsiri ya mashonde.
Mashonde.
Mpe asome mwenyewe.
Anasema anajua manake mavi.
So, fungua asome mwenyewe. Fungua asome mwenyewe, anataka kukimbia hapo.
Mashonde.
Toa sauti.
Mavi makavu.
Anza mwanzo, anza mwanzo.
Mashonde mavi makavu.
Haya, mpe maiki huyo sasa. Tumsalie Mtume. So umeona yule umemwona kwanza alivyokuwa mjanja, alivyoambiwa soma, anasema sitaki. Una mkono, alafu anacheka, anasema sitaki. Sasa nyinyi waumini wa nyuma hapo, mmemwona huyo? Mkienda ukifungua mdomo anakupachikeni mavi, ndio maana hataki hapo. Ndio mjue kuanzia leo huyo ni hatari, huyo adui huyo. Tumswalie Mtume.
Allahu akbar.
Waislamu raha si raha. Kuna kijamaa mmoja yule pale tunataka tummalizie. Pastor amesema hataki kujibu, na mimi nakwambia acha. Sasa kuanzia Jumapili huyo akikulisheni mkate, mwambie bwana tumesoma kule kwenye muadhara kwamba mashonde huu mkate una mavi, kula mwenyewe.
Tena mavi ya binadamu.
Kula mwenyewe, usiweke ujanja hapo. Waislamu, kuna taarifa, kuna tamkate kwanza atammaliza huyo. Umemwona huyo? Asante, thank you need very much. See you later my friend. Unajua yule alikuja pale na ujanja ujanja wa Kiingereza na nini. Wenzetu tumehubiri nje bwana, kule tunahubiri sisi lugha zote karibu 6.